Amos mlango wa 3 kifungu cha 7.
Amos 3:7.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Basi
Surely the Lord God will do nothing, but he revealeth his secret unto his servants, the prophets.
anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
He says, surely the Lord God will not do anything
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
without revealing secret to his servants, the prophets, his own secrets.
Kuna siri ambayo hufunuliwa mtumishi tena nabii, yeye akaenda akawaambia watu.
There's a secret that is normally revealed to a servant, again a prophet. He'll come and speak to people.
Sasa tumeteseka siku nyingi, watu wanakatwa miguu,
So we've suffered for long. People are being amputated.
wanakufa.
They die.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu anaona, si kwamba haoni hilo, anaona,
And God is seeing all that. He doesn't mean he's not seeing. He's seeing all that.
lakini anasema tamtuma nani?
But he says, whom will I send?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akiangalia ana mtu hapa chini,
When he looks around, there's somebody down here.
ndo akampa hii siri hii,
That's why he gave him this secret
akamwambia neno hili limekuwa tisho kwa watu wangu,
and told him this word. It has become a threat to my own people.
liombee neno hili ili niliondoe,
Pray upon this matter that it may go away.
na ujue hilo neno limeondolewa.
And you should know it has been taken away.
Ujue hilo neno limeondolewa.
You should know that matter has been taken away.
Utasikia pale, ulisikie pale, ulisikie pale, na linaenda likizima.
You'll come here somewhere and some areas and some areas, it will go and be diminished.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Linaenda likizima mpaka litakuja kupotea masikioni mwa watu.
It will be diminished that way. It will come and disappear totally.
Ile hofu wa watu walionayo hiyo itaisha, maana Mungu amemfunulia hiyo ni siri yake mtumishi wake nabii.
The fear that people have, that will go away. Because God is revealing this secret to his servant, the prophet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miaka ya 90 kulikuwa na pigo hapa, ilikuwa tisho kubwa sana,
In 1990s, we had a very great plague right here.
ukambi.
Measles.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile kanisa ya Malindi ile, ile kanisa ya Malindi ile, hata nikana kwamba huo ugonjwa ulikuwa umeletwa kwa ajili ya hapo tu,
The church we have in Malindi, the branch we have in Malindi, it received the sickness had only targeted Malindi branch.
yaani kila sehemu unafanya, lakini kanisa ya Malindi
You know, everywhere it was working, but Malindi,
ilikuwa inasikitisha sana.
it was too much.
Miaka ile ya 90, 91, 92, Joshua Katana alikuwa ametoka kwa Polytechnic.
In 1990s, 1991, 1992, Joshua Katana had come from the Polytechnic.
Sasa akaja Malindi kupata mahali pa mazoezi.
Now he came to Malindi to get a place to practice.
Hiyo attachment yake aliifanya hapo,
The attachment, he was submitted right here in Malindi,
kutengeneza masanduku ya watoto.
preparing the boxes.
Mtu anafiwa na watoto watatu,
One would have
mtu anafiwa na watoto wawili siku moja, mwingine anafiwa na mtoto mmoja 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 mpaka watatu.
two children dying for one day. One will have 1, 2, or 3 kids dying.
Hata huyu alifungwa huyu
We have a preacher here.
siku hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akamwambia missionary,
God told missionary,
ombea hili neno.
pray upon this matter here.
Akaleta hapa kwa maombi.
He brought here for the prayers
Pigo ambalo limekuwa tisho, hata ukioa ukizaa mtoto sasa una wasiwasi mpaka ashikwe na ukambi kwanza.
a plague that was so terrifying. When you see, when you begat a child, now you're worried. It's until he experienced the same measles.
Ukambi huo ulikuwa unashangaza.
Measles was so shocking.
Mtoto akishikwa na ukambi, akibambuka huu mwili, ule ugonjwa huo umeisha.
Once the child is attacked by measles, the body is peeling off. Now that way the disease has gone away.
Sasa utaisha ule ugonjwa, lakini atabaki na kifua.
Now the disease will go away. But now the chest will be there. Breathing in congestion.
Na ukishikiza harufu ya mdomo, ananuka kuoza.
And once you feel the smell, it's stinky.
Sasa mpaka uone kule kukohoa kumeisha,
Now it's until you see the coughing is being diminished.
ndio moyo wako usikie umetulia sasa.
That's when you'll feel so calm in your heart.
Watoto wengi walizikwa sana hapa Mariakani, sehemu nyingi.
So many children were buried that time. In Mariakani, in so many areas.
Leo hata sijui ugonjwa huo ulienda wapi,
Today, I don't hear the disease anymore.
imekuwa kama homa sasa.
Now it's like a fever right now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile pigo
That plague was prayed upon.
liliombewa na watoto walikuwa wamekufa wengi.
It was prayed for. And the children had died, many of them.
Kisha Mungu akawa anaona hilo.
And God was seeing all that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili watu wajue ana mtumishi wake hapa.
For people to know, God has his servant here.
Akaja akamfunulia hilo neno.
He came and revealed that matter unto him to get into prayers.
Alitia kwa maombi. Ikaja likaombewa hapa, na kweli ugonjwa ule ulienda moja kwa moja.
The word was prayed for here, and truly that disease went away straight away.
Ulienda moja kwa moja.
It went away totally.